Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 8 kwa timu ya Yanga ukiwa ni mchezo 10 kwa timu ya Geita Gold, mchezo ambapo timu ya Yanga umeibuka na ushindi bao ambao wamelipata dakika 45 za kipindi cha kwanza, na zilikuwa ni dakika za mwisho kuelekea mapumziko. Katika zile dakika 45 za kupumzika, ndipo mchezaji Richard Ebenezer Makambo amepiga mpira ukaja kumgonga mkono mchezaji wa Geita Gold George Amani Wawa, kisha mwamuzi akasema ni penalty, penalty ambayo imepigwa moja kwa moja na mchezaji Bernard Morrison na kuiwezesha Yanga kupata bao katika dakika hizo. Na Yanga wanaenda mapumziko tayari wana bao 1-0, na katika dakika 45 za kipindi cha pili hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao. Yanga wanatimiza unbeaten ya 45 na wakiendelea kuwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa, wakiwa wamejikusanyia pointi za kutosha kutoka pointi walizokuwa nazo pointi 17, na sasa wanatimiza jumla ya pointi 20, huku wakiacha gap kubwa kwa wanaowafuatia nyuma yao, wawe watani wa jadi, iwe Mtibwa Sugar na nyinginezo. Wameacha gap kubwa baada ya kupata ushindi mfululizo. Hii ni mechi ya 45 Yanga wanacheza ya ligi kuu kuanzia msimu uliopita hadi sasa hawajafungwa na timu yoyote. Huenda kuna baadhi ya mashabiki hawakumbuki timu ya mwisho kuifunga Yanga ilikuwa ni timu gani, kwa sababu ya ushindi wanaoendelea kuupata kila mchezo. Lakini ukitazama kitu ambacho kinazungumziwa au kila alichokisema Haji Sunday Manara, anawataja wale ambao wananungunika baada ya mchezo. Ukitazama bao la Yanga, ile penalty ambayo wamepewa haikustahili kwa penalty. Yaani kwa jicho hata la kawaida haikustahili kwa penalty. Kwanza mchezaji George Amani Wawa alikuwa nje ya 18. Pia wakati Makambo anaupiga mpira, George Amani Wawa aliweka mikono nyuma. Kwa ule mpira, niseme mpira uliufuata mkono, na mchezaji akishaweka mikono nyuma, hata mpira ukigonga sehemu za mikono huwa haistahili kwa foul wala penalty, kwa sababu mchezaji mwenyewe ameonyesha ni tahadhari, so ni bahati mbaya. Katika mpira na muda mwingine katika sheria kuna kitu kinachotafsirika bahati mbaya. Mchezaji akiweka mikono nyuma, mpira ndio ukao umemgonga eneo la mikono moja kwa moja, ile haiwezi ikatafsirika kwamba kafanya kosa, so haikustahili kwa foul wala haikustahili kwa penalty. Na ukitazama hata alivyokuwa amesimama, alisimama nje ya 18, lakini kwa sababu ile issue movement, kwa sababu ile tukio lilikuwa lina movement, na baada ya lile tukio mchezaji akawa amerudi tena ndani ya box na wachezaji wameamsha mikono, ndio mwamuzi akaweza kutenga tuta. Mwanamama ambaye alikuwa mwamuzi wakati wengine wanasema mwamuzi huenda hakuona tukio, ila wachezaji wa Yanga kwa hamaki na kuweka mikono juu, ile ikamfanya moja kwa moja aweke tukio, lakini kama angetazama kwa makini, basi moja kwa moja angeweka hata foul, maana tukio ni la nje ya box, lakini yeye kaweka penalty. Sasa Haji Sunday Manara ameposti matokeo na chini akawananga wale ambao wanaisema Yanga, hasa hata katika tukio hilo lililowapa bao la ushindi. Ameposti matokeo hayo na chini anaweka caption, anasema hivi: alhamdulillah, timu bora inaendelea kushinda, Batamaji umeumia, kwamba Batamaji unaumia na unbeaten yetu ya 45, kalambe kisu au kaangushe boga toilet. Anasema hivi kwamba Batamaji anaendelea kuumia hapa, akiwataja watani zao wa jadi wanaumia na unbeaten yao, kwamba walambe kisu au wakaangushe boga toilet. Mara kwamba mara ngapi Yanga hii imenyimwa magoli ya halali, kwamba ni mara ngapi Yanga inanyimwa magoli ya halali na kukataliwa penalti zake? Mbona mnakuwa kimya na kusema ni makosa ya kibinadamu? Kwa Yanga inakuwa makosa ya fisi? Anauliza, pumbavu nyie. Haya ndo maneno yake, pumbavu nyie, mmekalia roho mbaya tu. Jitu zima linaumia na unbeaten yetu Coco wahed. Hatushiki juu, kwamba hatushiki juu hadi ubingwa. Nadhani anamaanisha kwamba hatushuki. Yes, hatushuki juu, ila alisema hatushiki, kwamba hatushuki juu hadi ubingwa. Kuku ndio kipindi chenu cha maumivu hiki, kwamba kuku ndio kipindi chenu cha maumivu hiki. Gasta Radialo ameandika maneno makali Haji Sunday Manara akiwananga watani zao wa jadi upande wa Simba. Naomba nirudie maneno mengine hapa, anasema hivi: mara ngapi Yanga imenyimwa magoli ya halali na kukataliwa penalti zake? Mbona mnakuwa kimya na kusema ni makosa ya kibinadamu? Kwa Yanga inakuwa ni makosa ya fisi.
Bumbavu nyie, mmekalia roho mbaya tu. Jitu zima linaumia na unbeaten yetu Coco ahead, hatushuki juu hadi ubingwa. Kuku ndio kipindi chenu cha maumivu hiki, Gasta la Diallo. Kwa maneno haya makali ya Haji Sunday Manara akiwananga Simba baada ya watu wengi kusema Yanga leo wamebebwa, la sivyo wasingeondoka na point 3. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.